Mwalimu mzuri sana kwetu. Mimi kwangu vimekuwa vina faida, sijajua kwa upande wako, lakini nataka nikwambie tu kwamba ukisikiliza kwa bidii na kuamini kile ambacho kinazungumzwa, basi hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante sana. Kipekee tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na wewe msikilizaji ambao umeendelea kutufuatilia na kutusikiliza kila siku ya Jumapili kuanzia muda huu huu wa saa 1. Hatuna muda mrefu sana, lakini ningependa tu nikumbushe kwamba tumeanza mfululizo mwingine. Tumejifunza habari ya imani, tulikuwa na mfululizo wa masomo ya imani, lakini baadaye tukaendelea na mfululizo wa masomo ya mfumo wa maisha, na hapa tulitazama watu wanaoishi kwa imani na wale wanaoishi kwa kutazama vitu au kuangalia yale ambayo yanatokea au vitu walivyo navyo. Lakini tumeanza mfululizo wa masomo mengine tangu wiki iliyopita, na tulikuwa tunatazama kitu kinaitwa kutunzwa na Bwana au kutunzwa na Mungu au kulindwa na Mungu. Na somo hili litatufundisha na kutuonyesha uhalisi wa maisha ambayo tunaishi kila siku, na tutakwenda kwa kutazama maisha ya Daudi. Daudi ambaye alichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli na Mungu mwenyewe. Na wiki iliyopita tuliona katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 23 mstari kuanzia ule wa 15. Tulijifunza pale ambapo Daudi sasa ameanza kumkimbia Sauli. Sauli anatafuta ili aweze kumwangamiza, na tukaona kabisa kwamba Daudi anakimbia na watu wake wengine wamemuunga mkono, wako nyikani, maeneo ya Zifu katika milima milima ile. Wakati amejificha, wakatokea wenyeji wa maeneo yale wakamwendea Sauli, wakaenda kufichua siri, wakamwambia Sauli, Daudi amejificha kule, kwa hiyo wewe nenda kamkamate, sisi kazi yetu ni moja, tutamtoa tukupe. Hawa ni adui wanaibuka ambao hata Daudi mwenyewe hawafahamu, kwa sababu Daudi hajawahi kuwa na shida nao, hajawahi kukoseana nao. Na tukaona kabisa wiki iliyopita kwamba kuna wakati wanaweza wakaibuka maadui ambao hukuwahi kutarajia hata siku moja, ambao hukuwakosea wala hukufanya kitu chochote. Na nikakwambia tu, kuchaguliwa na Bwana haimaanishi hakutakuwa na vita mbele yako, haimaanishi hakutakuwa na changamoto. Kwa hiyo Daudi anapita kwenye changamoto, lakini alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe, alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Na nikakuonyesha tu kwamba walikuwa wamezingirwa na jeshi la Sauli katika ile mlima, wamezungukwa pande zote, tayari kabisa kukamatwa. Lakini bahati nzuri, wakati wanataka kukamatwa, akatokea mjumbe kutoka mjini, akaja akamwambia Sauli, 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 huko mjini hali ni mbaya, maana Wafilisti wamevamia mji, wanafanya vita. Sauli ikabidi aache kumfukuza Daudi, aende kupambana na adui zake wale Wafilisti. Sasa kitu gani nikataka nikufundishe ni kwamba hapa si kwamba Daudi ametumia nguvu yoyote kujiokoa, lakini Mungu ametengeneza mazingira ya kumwokoa Daudi alipokuwa tayari kukamatwa. Ambapo sasa pengine hatima ya maisha yake ingeishia pale, angeishia kwenye mateso pengine na kuuawa. Lakini kumbuka, Mungu anapoanzisha kitu lazima kitakamilika. Hata kama unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, hicho kitu kitakamilika. Kwa hiyo Daudi hakufanya lolote, lakini Mungu alimtetea, Mungu alimsaidia. Na ndio maana ukisoma Zaburi ile 54 mstari wa kwanza utaona Daudi anazungumza mambo mengi hapo, kwamba wageni wanamvizia, wageni wanataka kumwangamiza, watu ambao hawajui kabisa. Kwa hiyo usiogope, haya mambo ni ya kawaida na huwa yanatokea. Na nimeanza na sura hii kwa sababu nataka nikuonyeshe kwamba Mungu alikuwa akimtunza Daudi. Kwa nini? Kwa sababu alishamchagua Daudi kufanya kazi ya kwake. Mungu akikuchagua wewe kufanya kazi fulani ambayo ni kwa ajili ya utukufu wake, ninakuhakikishia atakulinda hata ule wakati ambao utaonekana umebaki peke yako. Na watu wengi hawaelewi, tukipata muda tutajifunza vizuri. Watu wengi wanadhani kumtumikia Mungu ni mpaka uwe kanisani, ni mpaka uwe mwimbaji, uwe mhubiri, uwe sijui mtu wa namna gani unafanya kazi parishweka. Nisikilize, Mungu anawaita watu kuhudumu katika mazingira tofauti.
Unaweza ukaitwa kwenye biashara, unaweza ukaitwa kwenye kilimo, unaweza ukaitwa kwenye kazi nyingine yoyote, lakini hapo ulipo ukatengeneza uwepo wa Mungu mahali pale, na watu wakamjua Yesu Kristo aliye hai, watu wakabarikiwa. Mungu hafungwi na kazi tunazofanya, bali kazi zinazofanya zinafungwa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni mfugaji, lakini upo kwenye utumishi wa kimungu kabisa. Na unaweza ukaona vita vinakuja juu yako, kwenye kazi yako, kwenye mambo yako, wewe uelewi, kumbe ni Mungu amekuita ufanye hiyo kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo tuliona hiyo, tuliona katika mfululizo huu wa kutunzwa na Bwana, na kipengele cha kwanza kabisa tulikiona wiki iliyopita ilikuwa ni kulindwa na Yesu au kulindwa na Mungu. Sasa leo tunakwenda mbele kidogo, nitakupa tu introduction, nitakupa tu utangulizi. Tunaangalia kipengele cha pili ambacho kinaitwa matokeo ya hofu. Upo kwenye kulindwa na Mungu, upo kwenye kutunzwa na Bwana, lakini kuna wakati huwa kunakuwa na hofu. Kuna wakati kunakuwa na hofu. Na hii tunaipata kutoka kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile 21, mstari ule wa 10 utaenda kusoma, japo nitaanza juu kidogo mstari wa kwanza. Mstari wa 10 utaona pale Daudi alikuwa amemwogopa Sauli mno, na akaanza kukimbia sasa, akakimbilia kwa Akishi mfalme wa Gati. Huko ni kwa Wafilisti, anakimbia kwenda kwa Wafilisti. Daudi amemwogopa Sauli. Daudi anakimbilia kwa adui. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na hofu kubwa. Kasome hayo maandiko. Na ukianza ule mstari wa kwanza utaona Daudi alikuwa anamkimbia Sauli, akakimbia akaenda kwa Ahimeleki kuhani. Hapa alifanya jambo la maana sana, maana alikuwa amemkimbilia mtumishi wa Bwana. Kwa lugha rahisi, amemkimbilia Mungu, amemkimbilia Bwana. Kwa hiyo amekwenda kwa Ahimeleki, hana chakula, hana silaha, amekimbia kwa kukurupushwa. Kwa hiyo sasa akaanza kuomba pale chakula. Lakini kuhani alipomuuliza kuna nini, mbona uko peke yako? Daudi kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo hakuweza hata kusema ukweli. Akasema, Bwana mfalme amenituma habari ya siri, mtu asijue. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamkimbia huyo mfalme. Mfalme alikuwa tayari amekwisha ingiwa na wivu. Yeye hakusema ukweli, akamdanganya kuhani. Kuhani akampa chakula, ile mikate ya onyesho. Kwa wale ambao mnasoma maandiko mnakumbuka. Akapewa, akauliza hamna silaha yote hapa? Kuhani akamwambia hapa hakuna isipokuwa kuna upanga ule wa yule Goliati uliyemuua. Haleluya. Huyu ni kijana Daudi anamkimbia Sauli. Leo amepewa upanga ule wa Goliati ambaye alimuua. Unaweza ukajiuliza ujasiri wa Daudi umekwenda wapi? Oh, ujasiri wa Daudi umepotelea wapi? Daudi anamtegemea Mungu. Nini kimetokea leo mpaka Daudi anaanza kudanganya na kusema uongo ili apate chakula? Nini kimetokea leo mpaka Daudi amekuwa mwoga kiasi hiki? Nini kimetokea leo mpaka Daudi anakimbilia kwa Wafilisti wale wale ambao alimuua jemedari wao? Nini kimetokea? Hofu. Hofu imemwingia. Hofu imemjaa. Na alipokuwa ameongea uongo ule, akaondoka kwa yule kuhani, akakimbia zake kwenda nyikani huko, anakimbia sasa huku na kule. Akaondoka anaanza kukimbilia kule kwa adui, anakimbilia kwa Wafilisti. Ni jambo la ajabu sana. Na baadaye alikuja alijuta. Ukisoma kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ile ya 22, unaweza kuandika mstari ule wa 22 pia. Utaona Daudi anaanza kujuta kwamba aliwasababishia wale makuhani kifo. Maana Sauli aliposikia kwamba wale makuhani wamemsaidia Daudi, alimtuma Doegi. Doegi alikuwa ni Mwedomi, ni mtu ambaye alikuwa ametekwa, sio Mwisraeli. Akaenda akawaua makuhani wote. Huwa anajiuliza, pengine Daudi angesema ukweli, labda makuhani nao wangejificha, labda makuhani nao wangehama pale. Lakini Daudi alificha, makuhani wakauawa. Daudi hicho kitu kilimuumiza. Hofu inaweza kukuingiza kwenye hali ambayo itakuumiza. Hofu inaweza kukuingiza kwenye hali ambayo utawaumiza na wengine. Hofu inaweza kufanya usiseme ukweli. Wako watu wengi leo hawasemi ukweli kwa sababu wanaogopa kusema ukweli. Wanaogopa kwa sababu ya hofu. Nataka nikuonyeshe Mungu anakutunza, lakini wewe bado una hofu.
Daudi Mungu anamtunza, lakini bado ana hofu, anakimbilia kwa adui. Alipofika pale wale Wafilisti walipomuona, wale majemadari wakasema, ha, huyu siye yule Daudi, huyu siyo yule aliyemuua Goliati, huyu siyo yule ambaye watu waliimba na kucheza ngoma wakisema Sauli ameua maelfu na Daudi ameua makumi elfu, si ndio huyu? Aliposikia yale maneno akapata hofu kubwa, maana wamemtambua kwamba huyu ndio yule ambaye alitupiga na kutuaibisha, huyu ndio yule. Kwa hiyo akapata hofu kubwa. Nenda kasome, leo sisomi chochote hapa na kueleza tu, uende ukasome. Daudi akajifanya mwenda wazimu. Akajifanya mwenda wazimu kama vile amekuwa taira, kama amekuwa na mtindio wa ubongo. Akaanza kuparua parua mbao za milango, akaanza kuachilia mate, anadondoka mpaka kwenye ndevu zake, anashirizika chini, anatembea kama vile mtu ambaye ana mtindio wa ubongo. Unanielewa kama ulikwisha kuona. Akishi akasema, mnaniletea mtu wa namna gani? Huyu mtu ni mwenda wazimu tu. Mnaniletea mtu mwenda wazimu wa nini hapa? Mwondoeni. Kwa Daudi akapona hapo. Sasa nini, kitu gani kimetokea? Hofu imemsukuma Daudi kumkimbia Sauli hadi kukimbilia kwa adui. Wako watu pengine umeanza biashara tena ukawa unamuomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe mawazo, nipe wateja, nipe akili, nipe namna ya kufanya vyema. Ukawa unaombea na eneo lako, umeanza na Bwana, umekimbilia kwa Bwana, lakini inapofika katikati, mambo ambapo sasa yameanza kuwa magumu, badala ya kuendelea kumkumbatia Mungu na kumshikilia Mungu na kumwamini yeye, unaanza kutafuta njia mbadala. Hapo ndipo yanakujaga mawazo, nenda kwa mganga fulani akutengenezee biashara yako, nenda fulani wa kuangalizie nyota yako. Maana yake hofu ya yale changamoto, hofu ya zile shida ambazo zinakutokea zimekupeleka kwa adui, unakwenda kujisalimisha kwa adui. Wako watu mmeanza vizuri, umemtegemea Mungu akupatie mtoto mathalan, unaomba Mungu, mwaka unakwenda, miaka inapotea, miaka inasogea, inafika mahali unaanza tena kwenda sehemu nyingine kutafuta. Nisikilize, hiyo ni hofu. Wewe unajua kabisa Mungu anaweza. Wewe unajua kabisa Mungu amekuita kwenye huduma hiyo, lakini inapotokea changamoto unaanza kupoteza njia. Hofu inaweza kukuondoa kwenye mstari. Wako watu wana hofu na maisha. Wako wadada wamekuwa na hofu na maisha. Maisha yanaonekana kama ni magumu, kila ametafuta kazi haipatikani, na amemaliza vizuri, unajua amegraduate safi kabisa, lakini kila akienda mahali anakwama, anaamua kuanza kudanga. Nisikilize, ulianza kwa maombi lakini unamaliza tofauti. Kitu gani kimetokea? Hofu. Watu wengi hofu imewapa shida. Kwa nini hofu inakuwa na nguvu? Kwa sababu hofu ni kinyume cha imani. Watu wanaoishi kwa imani hawana hofu tena, kwa sababu wanajua kwamba Mungu alikwisha pangilia maisha yao kabla hawajakuwepo. Na ngoja nikwambie mpendwa, unimalizie kwamba maisha yetu, maisha yako na maisha yangu, Mungu aliyapanga na kuyaratibu kabla sisi hatujakuwepo. Aliyaweka tayari kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu. Mungu anajua maisha yetu na mapito yote tutakayopita. Kwa hiyo hakuna jipya tunalopitia leo. Kwake yote alikwisha yaona. Na yeye ndiyo maana anasema amini tu, amini tu. Yesu anamwambia Yairo, amini tu. Binti yako watu wanasema amekufa, ni sawa, amini tu. Lakini ukiamini, mimi ninajua Mungu ana njia nyingi za kukuokoa hapo ulipo. Inawezekana umefika mahali umekwama. Kuna wakati unafika mahali kila kitu kama kimekwama, kila ukigusa kinaharibika, ukigusa hiki hakitokei sawa, ukifanya hiki kinapotea. Nisikilize, Mungu ana njia nyingi za kukuokoa, za kukusaidia, za kukuvusha. Kwa hiyo si wakati wa kuanza kuwa na hofu. Usiruhusu hofu ikuondoe kwenye kusudi la Mungu. Maana kilicho kinatokea, hofu ilikuwa inamsukuma Daudi kwenda kwa adui zake ili apotee huko, maana wangemuua na ndoto ile ingekwisha. Lakini kumbe Mungu bado alimuokoa. Wale wanajeshi walimjua, lakini mfalme wao Akishi anasema, muondoeni hapa huyu. Wakamwacha akaenda zake. Unaweza ukadhani ni akili zake, sio akili zake zimemuokoa. Imebidi atafute namna mbadala, lakini ni Mungu bado anamtunza. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mteule. Amedanganya kwa kuhani, sawa.
Ameondoka hapo, amekimbilia kwa adui, sawa. Hayo yote sio mpango wa Mungu, lakini Mungu bado anamwepusha na kumwacha hai. Kwa nini? Mungu ni mwaminifu. Bwana akikwambia unavuka, utavuka, hata kama mbele ni bahari ya Shamu, anajua namna ya kufanya. Mungu akikwambia utapata mtoto, utapata, hata kama hali hainaonekana haiwezekani. Mungu akikwambia ndoa yako itakuwa sawa, itakuwa sawa. Usianze kuwa na hofu, maana hofu itakuharibu. Hofu itakutoa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo hapo Daudi akawa ameondoka. Daudi akawa amepona. Hofu, usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Mwachie Bwana maisha yako, mkabidhi Bwana njia zako, naye atathibitisha mawazo yako na akili yako itakuwa njema. Pale ambapo mambo yanaonekana yanakwama, Mungu anaweza kukukwamua. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye pengine umepata hofu kwa sababu ya mambo yanayokupata. Pengine ni madeni, pengine sijui ni vitu gani, pengine mambo yoyote yale ambayo yamekuzunguka yakakutisha. Leo sema imetosha, nitamtumaini Bwana na Mungu atakuvusha na mambo hayo yatayeyuka kwa jina la Yesu. Leo uwe na amani, anza kumtumainia Mungu na yeye atatenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kuna wakati vitu lazima viwe vigumu ili Mungu anapokuvusha watu wauone utukufu wake. Kwa hiyo usiogope, hata kama inafika mahali sasa unaona kama unafungwa kwenye hiyo kesi, nisikilize. Kama Mungu yuko nawe, nawe uliamua kuwa na yeye, na pengine umesingiziwa tu, usiogope, utavuka.